Do you, them vex. Gaza Nation girls.
Leo kwenye Ran Awesome TV tunamtembelea mshikaji mmoja bana na kundi lake inaitwa We Brothers. Tuko Ran Awesome TV. Oya, naje baba? Mzuka.
Zuka
Barida. Tunataka tuwatembelee bana leo bila taarifa eh. Unajua tumekuta wote We Brothers.
Yeah, we are in.
Yo, hapa ndo We Brothers penyewe. Tunaingia ndani naona mzuka huko wa kutosha huko. Oya, oya, oya. Naje?
Aje.
Baridi.
Poa poa.
Sisi tunaanziaga hapa. Tunaanzaga kwanza na sisi tunaanzaga na sheria za vitu vya kuzingatia hapa. Hauruhusiwi kukaa ndani kama hizi safi.
Kwenye Awesome TV.
Kama nilivyokuambia kuanzia nje kule leo tumekuja Unga Limited, kuna kundi moja la We Brothers. Na kitu kizuri kwamba tumewakuta wote. Leo kwenye Ran Awesome TV tumetembelea kundi moja Unga Limited. Kupata kundi Unga Limited ni kitu kigumu sana kwa sababu Unga Limited bana kila mtu huwaga anajifanya kwamba ana mpinge zake, yani kila mtu ana mishemishe zake. Na leo tumewapata wote wako sehemu moja. Kwa hiyo hili linaweza likawa sio kundi, tunaweza kuwa ni kitu kingine, tunaweza kuita hata familia. Kabla sijawahoji kitu chochote, mimi ningependa kujua kama msemaji mkuu ni nani hapa nyote, kwa sababu naona kwanza amebalance mpaka jenda kumbe kuna mtoto wa kike, kuna wanaume.
Yeah.
Kwanza vitu vigumu sana kuwa na kundi na mwanamke, wanawake nasikia mambo mengi. Sema ladies first.
Mm. Yeah.
Angenijibu kwanza kama msemaji ni nani wa kundi hili, alafu msemaji kama yeye, yani yule ambaye namba moja ambaye unaweza tuka base naye sana.
Msemaji mkuu hapa kwetu au tuseme kaka yetu mkubwa hapa kwetu ni Monster.
Kwa hiyo ni familia.
Mo. Yeah.
Mo ni founder au ni founder ni everything CEO, si ndio?
Yeah.
CEO, tuko na CEO hapa, kuna Abigail, kuna Jim Jam.
Yeah.
Alafu huyu hapa ndo jina lake sasa ambalo kila nikiambiwa linanitoka. Ungeweza kutuambia hapo hii jina itabidi lipite chini hapo kwenye kamera.
Queen Tina.
Quintina, sitasahau tena, wewe utaniambia cameraman.
Yeah.
Monster, tungependa kuanza na kitu kimoja.
Yes.
Imekuwaje mpaka mka maintain kuwa na kundi? Kwa sababu almost sasa hivi nasikia mwaka wa tatu nasikia kwamba ili kundi lipo miaka mitatu na mnamiliki nani, mnamiliki nani tuseme studio, mkwazi studio, mnafanya kazi zenu nini.
Mm. Yes. Studio.
Imekuwaje mpaka mkaweza ku maintain? Je, mlikuwa wangapi? Kwanza ngoja unijibu kwanza, imekuwaje mpaka mkaweza ku maintain?
Mm.
Kwa sababu kuna watu wengine na makundi yao yameshavurugika sana sana.
Sana. Mm. Yeah, cha kwanza tulichofanya ku maintain kundi letu la We Brothers. Yeah, kwanza kundi letu lina katiba kana kwamba ni mwongozo ambao unatuongoza sisi kama sisi. Umeona eh? Kitu kama kundi au kitu chochote kishakuwa na hicho kitu kana kwamba mtu ataizingua, lazima awajibishwe kulingana na zile taratibu ambazo tumejiwekea. Yeah.
Safi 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 sana hiyo. Sasa katika We Brothers wote mna players wasanii au kuna wengine wote ni wasanii kwenye sanaa, lakini kuna kwenye muziki kuna vitu vingi, muziki mpaka ukamilike.
Yes. Yeah. Mm.
Kuna producers, kuna artists, kuna tuseme kuna directors.
Director, yes.
Kwenye kundi lenu nyewe mmejigawanyaje? Yaani kwa sababu nimeshaona hili sio kundi tu, kuna kitu nimegundua hapo.
Yeah. Yeah, ni zaidi ya kundi.
Kingine naweza kwambia ni zaidi ya kundi, inaweza kuwa ni familia.
Mm.
Kuna
Yeah. Kwanza katika kundi letu tuko watano. Umeona eh? Kuna Queen Tina, First Lady hapo, kuna Ed Guy, kuna Jimmy Jam, Monster himself, alafu kuna Cyber ambao ni mshikaji anaishi USA. Kundi letu tulilezi na tulivyolifondi tulikuwa ni wasanii ambao tunatoka kitaa kimoja, lakini kwa sasa kulingana na muda kuanzia tulianzisha limefika mbali la miaka kama mitatu. Kuna ambao waliomba wawe katika memba, kwa hiyo kuna washikaji kama wa huko USA tumemuongeza, kwa hiyo yeye peke yake ndo anakaa mbali. Yeah. Kwa hiyo katika kundi letu kuna producers, kuna wasanii, umeona kama unavyotuona hivi, alafu kuna director pia. Umeona ambaye ni Jimmy Jam ambaye anahusika na kuedit video zetu na shughuli nzima zote za clip mbalimbali, yeye ndo anahusika.
Kwa hiyo Jimmy Jam ndo Hanscana wa We Brothers, kwa sababu ukispeaking ukiongelea video unamwongelea Hanscana, mimi sijui unamwangalia nani.
Yes.
Wewe unamwangalia nani ba?
Mimi hapa, mi role model wangu ni Justin Campos.
Umeenda mbali sana.
No man.
Yo, tukubali kabisa sisi wa nini?
Hamna, hamna. Yeah.
Sasa nilikuwa napenda kujua mko watano, lakini safari unajua kwenye mamba pia kuna kwenye msafara wa mamba au msafara wa kenge?
Yes.
Mamba.
Msafara wa mamba pia kenge wao.
Msafara wa mamba pia kenge wamo. Kuna kenge wangapi ambao walikuwepo kwenye msafara wenu wa mamba ambao hawapo sasa hivi? Ngoja hili swali anijibu Abigail kwa sababu naona level ni sawa tu, si ndio?
Yeah.
Yeah, level ni sawa.
Yeah, ni watu kibao kidogo kwa sababu wakati tuna form kundi letu la We Brothers, nakumbuka tulikuwa na watu kama 12 ndani ya We Brothers ambao sasa hivi hawapo, na ukiimagine tumebaki watu watano. Kwa hiyo kuna watu kama saba hivi, kuna kenge kama saba ambao tayari wamesha miss.
Unataka kuwaita kenge mbele ya kamera ese. Muogopi ese. Unlimited.
Ya, sisi tunajua huu ni msafara wa mamba. Kwa hiyo kenge wameshajitenga pembeni.
Konki Master.
Kwa hiyo imebaki makonki master kama anavyosema Dudubaya. Yeah.
Sasa kuna kitu kingine pia.
Mm.
Unajua? Tukihesabu kama mimi hapa na rules zangu pia na wenyewe pia mna rules zenu, si ndio?
Yeah.
Mimi rule yangu namba moja, kama mimi hapo ukinifanyia mabaya 99, ukanifanyia jema moja pia nitalikumbuka.
Ndio.
Ila ukinifanyia pia vile vile pia ukinifanyia jema moja mabaya 99, ile jema lako, yaani katika wale walio au kenge waliopungua, kuna gepo fulani kuna siku kuna kitu mkamiss, kuna kitu na miss, lakini walishakengeuka wakaondoka, si ndio?
Mm. Ndio.
Kuna kitu kimewahi kumiss.
Ya, kitu tunachomisi labda sana sana ni uwepo wao tu, lakini kazi zinaendelea kama kawaida, kazi zinatoka na vitu vingine vinaendelea kama kawaida.
Yaani namaanisha hivi, kuna siku hapa Monster unapiga kazi hapa, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Unaona kabisa hapa kuna vocal fulani alikuwa aingie fulani, afu hayupo.
Yes.
Unaweza ukatupa hata mfano labda kuna siku imewahi kutokea kitu kama hicho.
Ah, yani kwa kusema ukweli, japo hakuna, umeona eh?
Mm. Mm.
Ambacho kama Abigail alivyosema hapo ni kulingana tulishakuwa kama ndugu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tuna miss tu ule uwepo wao, na sio kwamba walivyojitenga labda kufanya kazi zao binafsi, sio kwamba eti ndo tumegombana, hatujagombana.
Mm. Mm.
Umeona, tunakutana, watu wanakuja studio kama kawaida. Ni yetu mtu aliamua kuwa na maamuzi labda afanye kama solo pengine, si unajua kila mtu ana maamuzi yake kulingana na mtazamo wa game lake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo hivyo. Unaona.
Ah, narudi kwa baseline kwa. From the beginning mlikuwa mko naye kuanzia mwanzo, mna found kitu hichi alikuwepo?
Mwanzo hakuwa.
Mm.
Yeah.
Sasa kwa nini nimehisi kwamba kuanzia mwanzo kuwepo? Wenyewe watoto wa kike mnakuwa mnababaisha au?
Na hapana.
Una muda gani We Brothers?
Na mwaka.
Ah, basi wewe uko kuanzia mwanzo kwa sababu kama Makenge wenyewe alikimbia.
Yeah.
Kuna story moja ipo, si ndio?
Yeah.
Director, mimi nakuwa nakosa kitu cha kukuuliza kabisa.
Najua uwezi.
Nashindwa kukuuliza kwa sababu mimi mpaka nione kazi.
Yeah.
Nikishaona kazi nakuwa na kitu cha kukuuliza.
Sawa sawa.
Kuna story moja, yani We Brothers imewahi kuleta gap kwenye vitu vingine vya watu. Yaani kuna watu wanafanya mbishe zao.
Mm.
Kwa sasa unafungua duka lako hapa, afu mtu mwingine kule anasema huyu jamaa amefungua duka hapa, ndo anasababisha mimi siuzi.
Mm. Mm.
Kuna story imewahi kuja XP. XP nadhani alikuwa We Brothers, si ndio?
Hapana.
Ngoja nikujibu hilo swali.
Mm.
XP hakuwa We Brothers. Umeona? Kundi ambalo XP alikuwa ni mwanzo lilikuwa linaitwa DT Crew. Umeona? Ile kundi lilivunjika.
Mm.
XP ndo alikuwepo kwenye lile kundi. Lakini yeah.
Sasa umekuja kwenye pointi yangu. DT Crew imevunjika kwa sababu ninyi mmeanzisha We Brothers. Kwa hiyo watu wa DT Crew, artist wa DT Crew wakaja We Brothers, kwa hiyo ile ikadondoka. Yaani ipo lakini haina nguvu, kwamba We Brothers ndio imekuwa ina nguvu. Wewe unaliongeleaje hilo?
Kwa hilo naweza nikaongelea namna hii.
Mm. Mm.
Umeona? Sio kwamba We Brothers ilivyoanzishwa ndo ikaua ile kundi la DT Crew.
Mm.
Ile kundi lilishakufa. Umeona? Biblia anajua kwa sababu yeye ndo mwanzilishi wa ile kundi.
Mm. Mm.
Umeona? Na sisi tulikuwa tuna kundi letu lilivunjika. Kwa hiyo makundi yetu yalivovunjika yote, watu wakawa na hema wanafanya bila kuwa na company ya watu wengine, wasanii wengine, umeona? Washikaji wa mtaa sio sisi. Umeona? Ndo wakaja wakasema wazee tunataka kazi za maana.
Mm.
Kwa nini msijiform? Umeona? Kulingana sasa hivi mnafanya kama solo. Umeona? Tukasema haina noma. Ngoja tuform kundi. Ndo tukaform kundi tukiwa 12, wasanii 12. Umeona?
Nadhani nimekuelewa sana. Hapo nimekuelewa sana.
Yeah.
Kila mtazamaji anayotizama Ran Awesome TV atakuwa amekuelewa.
Nataka niulize ni changamoto gani mnakutana nayo yoyote ambayo anahisi, yani changamoto kama mnakuwa kundi. Unajua mkiwa mnakaa kundi au familia kila mtu ana tabia zake.
Sawa sawa.
Yaani changamoto ile ambayo kwamba Monster labda Monster ni mlevi. Abigail labda anazingua mtu wa mademu. Tunataka tufanye kazi hapa, Abigail yuko na mademu, si ndio?
Yeah.
Labda mchizi huyu hapa labda Jimmy Jam labda ni mcheza kamari, yeye anazingua. Sisi tunatakiwa tufanye mbisho fulani hivi, anakuwa labda oya imefika hapa tunataka tuweke hela. Sina, lakini wenyewe mnajua anazingua. Ni kitu gani kina challenge sana kwenye kundi lenu? Alafu na leo katika hicho kitu kinacho challenge inaweza ikawa ndo dawa yake itakuwa leo ndo itakuwa imeisha hapo.
Abigail alijibu hilo swali.
Yeah, challenge ni nyingi kutokana kazi tunazozifanya sio za kitoto na tuko very serious, lakini tunajitahidi ku maintain challenge zetu kulingana na katiba. Kama Mo alivyokuambia hapa kwamba kuna katiba. Kwa hiyo katika katiba kuna sheria. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba kuna sheria fulani ukizingua hivi kuna faini zake. Kwa hiyo hicho katiba ndio inatuongoza sisi na ndio inatuhukumu. Kwa hiyo changamoto zetu sisi tumezihamishia kwenye katiba yetu, ndio maana unaona mpaka sasa hivi bado tuko fresh.
Ngoja sisi tuichukue hiyo. Kuna makundi mengi sana yanaangalia.
Yeah.
Kwa mfano, kuna kitu gani ambacho mtu akizingua anapigwa faini kiasi fulani? Kuna makundi mengi, kuna True Gangster pale mimi nimefika sana.
Yeah.
Sijawahi kusikia kwamba kuna mtu akizingua, yani mtu akizingua anaambiwa ukweli afu ndo ameambiwa. Labda kuna faini gani ambayo mtu inaweza mtu akachukua mtu yote, makundi yako mengi.
Ah, yeah. Yaani tuseme faini ambazo zinakuwepo sio kwamba eti mtu akizingua. Ni ile tunakuaga kwanza na vikao. Kundi lolote ambalo linajielewa lazima liwe na kikao kwa ajili ya kupanga miundombinu yao kwa ajili ya kufika sehemu ambayo wanataka. Umeona? Sasa kwa hiyo sisi tuna vikao, umeona? Labda tumepata show tunakutana. Tuna vikao labda la kusema wapi tunakwama, tunakutana. Sasa kwa hiyo ile faini inakuja pale tunapoitisha kikao alafu mtu aje. Umeona eh? Ndo imeainishwa kwenye mwongozo wa katiba ambayo inatuongoza sisi kwamba huyu mtu atatoa kiasi fulani ili asifanye uzembe siku nyingine, sio kwamba kumkomoa, ili asifanye uzembe labda kutokuja tena. Umeona eh? Ndo inavyokuwa hivyo.
As kundi tumeona makundi mengi, si ndio?
Yeah.
Je, nyinyi mmeona ni sawa sawa kwa kundi na kwa solo? Mkiwa kundi inakuwa na nguvu kuliko mtu kwa mmoja mmoja?
Katika sawa, kila mtu ana choice yake, lakini sisi tulivyojichagua tumeona sio sawa kwa sasa hivi mwanzo, kwa sababu ndo tuko kwenye way ya kutengeneza kwa ajili ya kutoka. Umeona eh? Kwa sababu sasa hivi mziki ni kazi, umeona, na uwezo ukaniambia sasa hivi kuna mtu anafanya mziki ili ajifurahishe. Umeona eh? Kwa sisi tunaona kujijoin hivi na kufanya umoja kama huu ndo issue. Umeona, kuliko kuwa solo. Huko mbeleni mtu akitokea akatoka, bahati nzuri mimi Big Eye Jimmy Jam hatumlimit, anaweza akaendelea kufanya kazi zake, lakini umoja kama huu umeona ni kwa ajili ya sisi kujipushi kwa pamoja, umeona, na kufika mbali.
You do your, them vex. Gaza Nation girls.
Jimmy Jam, director Jimmy Jam, mimi nilikuwa nataka nijue kitu gani ambacho ni tofauti. Utakuwa ni cha tofauti, yani msanii wa chini ya reli anaweza kutafuta wewe, kwa sababu si unajua msanii wa chini ya reli kutafuta wewe kutakuwa kuna nafuu fulani wa gharama na nini, ndio maana unajua wasanii wengi wanashoot video na simu.
Mm.
Wanashoot video na simu kwa sababu hawana hela. Kwa hiyo wanaweza kukuta, umeona?
Kweli. Yeah.
Kwa hiyo kitu gani ambacho unaweza kuwa ni cha tofauti?
Kwanza kwa sasa hivi sehemu tulipo na vifaa adimu sana. Yeah, kama kamera HD, madrone, kila kitu yeah.
Jimmy Jam namba zake za simu zitapita hapo chini. Zitapita hapo chini kwa ajili ya kumtafuta kwa ajili ya production,
Kazi.
Yeah.
video production.
Sasa hivi madude kama yote.
Kwa sababu unashoot mpaka harusi.
Hamna.
Sasa ushoot harusi.
Tunapiga tu mambo ya movie movie hizi nini na videos.
Sasa tumepiga story nyingi sana. Mimi nilikuwa nataka nyie as kundi mtupigie, sijui kama Jimmy Jam amewahi kushiriki kwenye nyimbo yoyote, amewahi kuimba, hajawahi kuimba?
Amewahi.
Amewahi.
Yeah, lakini hela zake zinasikilizwa.
Sasa nilikuwa nataka mpige nyimbo moja ambayo mko wote hapa. Alafu yani kwa sababu nyinyi ni kundi na nimewahoji, yani kundi leo nimeona kama lina utofauti tofauti na kundi lingine lote ambalo nimekulisikiliza.
Yeah.
Kwa hiyo nigi hapo tuta play, si unaona hapo? Tunai play hapo.
Ni bado asubuhi bro, ukijifanya haunijui so Utakuwa umezingua, uwezi jua jioni mimi nkatusua, alafu wewe ukaangukia pua, sijui ni nani atakujua. Nishike mkono Dangote, dereva nipe siti ya mbele litufike da wote, mjini hamdondoshi ha? Santokota nini kiokote, mchumba naniambia kasake ujetule wote, siku inakwisha sina kitu, goddamn I pray for God to my family, goddamn. Mama naniuliza mbona macho mekundu toka uzame kwenye mziki, hau mwanangu napuliza na tafakari na mjibu mama ni hatari, na kesho chora mistari likesho tupushi gari. Wanaokesha tudondoke ni masnichi kibao, wanga ndo zao wanaotaka tusisikike zisikike tu sauti zao, wanaotufili wanaotuambia We Brothers kazeni, wana mateso kizidi mnakaribia kutusua.
Na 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 ooh, ooh, ooh.
Barida haimaanishi ukikaza eti brother sitotoka na shida, ndio sababu zinafanya mpaka wana mock. Barida haimaanishi ukikaza eti brother sitotoka na shida, ndio sababu zinafanya mpaka wana
Na wakili kama micro organism Monster sijashuka toka dizim. I get busy kichwa kinaenda rhythm. Bishoka mbali nisipandwe na wazimu. Acha ngada washa ganja, masnichi wote na wapaka tuna wanja. Hisia kali sina hali kwenye mali, usiku ninakesha kuandika wala silali. Wamejaribu wamefeli, hii ni meli ya Kigiriki, pumbavu usidiriki. Nikiflow na flow babu na zidi clone, ni system corrupt na woke Babylon. Achia ngazi ndo nakwenda, suruhali ikishuka na ikaza na suspenda, haina haja kunipenda. Mpende bwashi wako siku harusi alivomla sistako, hunu ukanda wa asili. Nimejiform kivita kane visili, black market ndo deal, mimi sugu kama Mr. Two. Ninakaza ile mbaya, siogopi Mr. Nay wala Mr. Blue.
Barida haimaanishi ukikaza eti brother sitotoka na shida, ndio sababu zinafanya mpaka wana mock. Barida haimaanishi ukikaza eti brother sitotoka na shida, ndio sababu zinafanya mpaka wana mock.
Na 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 na.
Yeah. This is We Brothers from Tanzania, au sio? Nganini chini ya reli.
Monster Record.
Lincoln Records once again.
You do your, them vex. Gaza Nation girls.